Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Madaktari walipopata fursa ya kumweleza Rais Dr. John Magufuli yale yanayowasibu.
Si kila wataalamu wanatakiwa wasome kwenda vyuoni.
Dr. Elisha Osati ni rais wa chama cha madaktari Tanzania MAT, anagusia dhima ya madaktari kwa jamii, huku naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Faustine Ndugulile akitaja baadhi ya maboresho yanayofanyika katika sekta ya afya.
Lakini sisi tumejisahau sana. Mimi ukija pale ofisini kwetu kuna taarifa nyingi sana. Madaktari wamekuwa wakinyanyasa madaktari wenzao. Watu wamepewa intern wa wale kitaaluma lakini wanawa abuse. Hii sio sawa.
Kushusha huduma za kibingwa zisibaki Dar es Salaam peke yake, ziende maeneo mengine ndani ya nchi.
Rais Dr. John Magufuli alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, na hapa anatangaza neema ya fursa za ajira kwa madaktari.
Ati waziri wa utumishi, hatuwezi kuajiri hata 1000? Tunaweza, hela zipo kidogo, basi tuajiri 1000 madaktari. Madaktari oe! Tuanze na 1000, mambo yakiwa mazuri tena tunaajiri wengine, angalau ile seko iendelee, kwa sababu tunahitaji madaktari mpaka vijijini. Tumejenga vituo vya afya 352, tumejenga hospitali za wilaya 77 zinahitaji madaktari. Kwa hiyo I think we can do it. Tutabana mahali fulani fulani, chukua madaktari 1000, na hapa tunaandika tunaajiri madaktari tu waliohangaika miaka 5.
Suala la uwekezaji katika sekta ya afya halikuwa kando.
Kwa hiyo I think we can do it. Tutabana mahali fulani fulani, chukua madaktari 1000, na hapa tunaandika tunaajiri madaktari tu waliohangaika miaka 5.
Suala la uwekezaji katika sekta ya afya halikuwa kando.
Hebu niwaulize ninyi madaktari, mmeshindwa hata kutengeneza distilled water, titration imewashinda. Mmeshindwa kutengeneza hata hydrogen peroxide, dawa ya kusukutua kwenye meno. Tumeshindwa kutengeneza hata dawa za fungus ambazo hazina side effect kwenye ngozi nje, unless umeweka concentration ambayo is abnormal. Kwa nini tusianzishe viwanda vidogo vidogo tukajiunga? Na mimi nataka Wizara ya Afya, watu kama hawa muwasapoti, msiwa frustrate. Mkiwasaidia hawa, baadaye hawa ndio watakuwa billionaires, watakuwa na viwanda. Akishakuwa na kiwanda kikubwa, ata create employment na serikali ita collect revenue.
Katika maadhimisho hayo, chama cha madaktari Tanzania kimemtunuku Rais Dr. John Magufuli kwa mchango wake wa kuboresha sekta ya afya nchini, huku Dr. Jesse Mbwambo akitunukiwa tuzo kwa mchango wake katika kupambana na tatizo la waathirika wa matumizi ya dawa za kulevya, na muuguzi Wilson Mganga akitunukiwa tuzo kutokana na mchango aliotoa katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya katika kutokomeza vifo vya mama wajawazito na watoto. Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, baada ya Dominic Mokiwa kutujuza taarifa hiyo, sasa tunajiunga na mwandishi wetu Amini Mgeni ambaye yuko studio namba 2, anazungumza na rais wa chama cha madaktari nchini Dr. Elisha Osati. Amini Mgeni, kama unatupata vizuri, karibu.
Naam, dakika takriban 65 ya hotuba ya rais iliyojaribu kupita mle ambako kwa fursa mlioitafuta kwa muda mrefu.
Ndio.
Mmeielewa?
Tumemwelewa sana Mheshimiwa Rais. Tumemwelewa sana na kwa kweli tunamshukuru sana. Kwanza kuja kwetu, lakini pia kwa yote ambayo ametupa kwa siku hii ya leo.
Katika historia ajira zaidi ya 1000 za madaktari zinatolewa hii leo. Mati ilikuwa ni maswala ambayo mmeyazungumza, naionaje hili?
Tunashukuru kwamba Rais amesikiliza maombi yetu na ameweza kutekeleza. Kwa hiyo sisi kwetu ni furaha sana. Huko mtaani madaktari wamefurahi sana. Na tunaona nchi yetu inaenda kwenye uelekeo mzuri sana.
Kwa sababu tulizungumzia upungufu wa wafanyakazi, lakini sasa Mheshimiwa Rais ametupa nafasi 1000, haijawahi kutokea. Na sisi kama chama tutahakikisha kwamba hizi ajira ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa, madaktari wanaenda kufanya kazi huko.
Alieleza mlidai stahiki mbalimbali, lakini hotuba yake pia ilijikita kwenye kuwakumbusha dhamira yake na nchi inafanya nini kwenye uwekezaji kwenye sekta ya afya, kwenye rasilimali watu, lakini vifaa tiba pamoja na kujenga miundombinu ya hospitali. Kwani ina tafsiri gani?
Mheshimiwa Rais ameeleza mengi. Hotuba yake ilikuwa ukiangalia juu juu unaweza usipate kitu, lakini kwa jinsi alivyoeleza tumeona upanuzi mkubwa sana kwenye sekta ya afya, uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika. Lakini tulichokielewa ni kwamba fedha nyingi anapeleka katika kutengeneza miundombinu, lakini pia kwa sababu fedha yenyewe ni ndogo, makusanyo yani uchumi wetu sio mkubwa sana kama kulinganisha na wengine, lakini hicho kidogo kidogo tuweze kugawana wote, wafanyakazi wote, lakini pia kuweza kujenga miundombinu na kujenga kununua vifaa tiba na dawa, kwa sababu ni muhimu kwa wananchi kuliko kuongeza ile mishahara tunayozungumza. Lakini ametuahidi kwamba kadri siku inavyozidi kwenda, wakipata nafasi ataendelea kuboresha maslahi ya wafanyakazi.
Kuzuiwa kwa wagonjwa kwenda nje ya nchi, kwa maana uwekezaji ufanyike ndani, kutoka wagonjwa 300 mpaka 400 kwa mwaka mpaka 60 tu, na yeye mwenyewe akizungumza kwa dhamira kwamba anaongoza kwamba atibiwe ndani. Kwenu kimatibabu hii mnaionaje?
Sisi tumeona kama ni fursa kubwa kubwa sana ya kuendelea kuwekeza hapa nchini kwetu, sisi kama madaktari, lakini pamoja na serikali, lakini hapa sasa ije private sector nao kwa ajili ya kuwekeza, kwa sababu hiyo fedha ambayo ilikuwa inaenda nje sasa inatakiwa itumike hapa. Nafikiri umesikia Mheshimiwa Rais alisema kwa nini tunashindwa kuwekeza hata kutengeneza zile dawa ambazo ni za kawaida. Ametolea mfano dawa ya fungus au dawa ile ya hydrogen peroxide. Kwa nafikiri ni fursa kwetu kuweza kuchukua hii kama fursa sasa. Lakini pia kama tulivyosema, tunazungumzia kitu kinaitwa medical tourism, na ile kuweza kufanya nchi yetu kuwa ni kitovu cha kutolea huduma katika nchi zinazotuzunguka.
Kwa hiyo waje huku.
Ndio.
Naam, nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, inachukuliwa kama ni medical tourism kwamba sasa kutoka mataifa mbalimbali sasa wameanza kuingia nchini kupata matibabu baada ya uwekezaji mkubwa kufanyika hapa nchini. Rais wa chama cha madaktari Elisha Osati anasema kwamba hotuba ya rais imewapa matumaini makubwa madaktari, na hasa baada ya kutoa ajira takriban 1000 katika historia ya matibabu nchini haijawahi kutokea. Kwako Sam Maela na Florence Mavindi.
Naam, asante sana Amini Mgeni ni mtazamaji wa TBC1. Alikuwa ni Amini Mgeni katika mahojiano kutoka studio namba 2 na rais wa chama cha madaktari nchini MAT, Dr. Elisha Osati. Tuendelee na ripoti nyingine basi, na tukisalia hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeongeza siku 3 za uandikishaji na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Dar es Salaam ili kutoa fursa kwa wananchi kuhakiki taarifa zao.
Uamuzi huo umetangazwa na NEC jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC. Taarifa zaidi na Agnes Mbapu.
Hiki ni moja ya kituo cha uandikishaji na uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Baadhi ya wananchi wanazungumzia zoezi hilo.
Zoezi la uandikishaji liko vizuri kwa sababu wafanyakazi wanafanya kwa umakini kwa kufuata sistimu ya mstari.
Mimi sijachukua hata dakika 20, ndio kama hivi kila kitu kimeenda sawa, nishapata kitambulisho changu.
Wajitahidi waje kujiandikisha kwa sababu isije ikatokea tena zoezi linamalizika siku 3 tena afu na zinaisha na unakuwa bado inakuwa hujafanya kitu sahihi.
Naomba waje tu wajiandikishe, kwa sababu ni faida. Serikali inapoongea vitu kama hivyo usidharau, huwezi kujua huko mbele kitakusaidia nini katika mambo yako ya duniani ya maisha yako.
Mkurugenzi wa uchaguzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Charles anatoa sababu za kuongezwa muda.
Tumeongeza kwa sababu si kwamba wananchi walikuwa hawajajitokeza, ila ni kwa sababu wananchi wamekuwa wengi, mwitikio umekuwa mkubwa. Kwa hiyo tunajaribu kuwaongezea fursa waweze kuhakikisha kwamba tunawakapcha wengi ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka huu 2020.
Uboreshaji wa daftari la wapiga kura ni moja ya hatua zinazofanywa na NEC kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi kwa lengo la kumwezesha Mtanzania mwenye sifa za kushiriki uchaguzi mkuu ujao kupata fursa hiyo. Agnes Mbapu, TBC, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, moja kwa moja sasa tunatoka jijini Dar es Salaam tuelekee mkoa wa Kagera ambapo tunaambia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaanza kufanya ukarabati wa miundombinu ya barabara iliyoharibiwa hivi karibuni kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Waziri Mkuu ambaye pia ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoani Kagera amesema hayo alipokuwa akifungua mkutano wa halmashauri kuu ya CCM mkoani humo na kusema ukarabati huo utaanza punde msimu wa mvua hizo utakapomalizika. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mubea kutoka mkoani Kagera.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwasili katika uwanja wa ndege wa Bukoba na kisha kuongoza kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Kagera, ambapo pamoja na kuzungumzia masuala kadha wa kadha akagusia kuharibika kwa miundombinu ya barabara kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini.
Nchi nzima barabara zetu zimeharibika sana. Kwa tunasubiri mvua hizi zitulie, tukijiridhisha na TARURA kujua gharama halisi, mahitaji, ili sasa tuanze kuzitengeneza zirudi kwenye hali yake ya awali baada ya msimu wa mvua, au zikishatulia tunapata zile mvua ndogo ndogo. Hatuwezi kulaumu maji mvua.
Baadhi ya wabunge wa majimbo ya mkoa wa Kagera wakapatiwa fursa ya kutoa changamoto zinazowakabili.
Majina yakaenda mpaka NIDA, yakarudishwa kwa maelfu kwamba yana dosari kwenye usajili upya. Sasa usajili upya katika matatizo, mara mashine zikaharibika, mara misururu ikawa mirefu sana, hadi leo hawajaweza kuzisajili, na waliosajili namba hawajapata.
Fomu ziliporejea wakaambiwa wengi wana mashaka, uraia wao una mashaka. Kwa hiyo unakuta ndugu wawili, mmoja amevuka, mwingine amebaki nyuma.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ni mlezi wa CCM mkoa wa Kagera amesema suala la uhakiki wa uraia ni nyeti, hususan kwa raia waishio katika mikoa ya mipakani.
Lazima tuelezane tu ukweli. Najua mbunge zangu mmeeleza, mmeumia sana, lakini lazima mwamini serikali yenu kwamba inajiridhisha usalama wa nchi unabaki kama ulivyo. Najua wengi mtakerwa, lakini lazima usalama wa nchi usimamiwe, na hasa mikoa ya mipakani.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali itaiongezea mamlaka ya vitambulisho vya taifa watumishi katika kila halmashauri hapa nchini ili kuchochea kasi ya zoezi la wananchi
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.